Jinsi ambavyo yeye yupo huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaona hiki ambacho anakipitia huyu, hata mimi nilikipitia na kilinipa mateso. Kwa hiyo sasa anapambana atoke kwenye hizo level. Na wewe unapopambaniwa, na wewe pambana kuachilia. So watu wapambane, wanatoa jasho hapa, toka kwa jina la Yesu. Toka, ukifika nyumbani ya nyama hayatoki. Wewe yaachilie yatoke. Ukiambiwa fuata kitu cha bibi, huo ndo ulinzi. Ulinzi, afu na usiku anakutembelea. Unalala na Biblia kwenye kichwa kabisa, na usiku wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaaminiki hivyo. Ukilala na Biblia kuna mchawi anayekugusa, jidanganye. Nunua hata Biblia afu jifunika Biblia kama hawajakugusa. Yaani tena wanakubinya vizuri mno. Yaani unakuta mwingine Biblia anaiweka kabisa, analala nayo kabisa kweli. Eti ni mchawi asimguse. Shetani mwenyewe maandiko anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Anayaelewa vizuri. Kwa hiyo usiseme kwamba yeye hayajui. Kwa kama kukubinya anaweza kukubinya na Biblia unayo na ukabinyika. Kwetu. Kituambia turudishe kipawa mixer kile cha zamani. Haleluya. Yaani tutakuona mtu wa ajabu sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hatupokei kila ambacho tulistahilika tukipokee. Hapa katikati kuna kale kabibi. Kwa mwezi wa 12. Kipindi hicho ndo nimeingia Dar es Salaam kabisa. Ninakaa kiswaswadu tu tena katekino. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa Rupelanya, nilikuwa sipajui hata pale kwa Rupelanya. Yaani sijui ndo kama nina kama wiki, imeenda sana wiki mbili nipo Dar es Salaam. Nakumbuka kesho yake ni Krismasi. Alafu usiku tukachukuana na vijana wenzangu kwenda kula bata. Tulipofika pale Msakuzi tukadondoka kwenye pikipiki. Sasa kile kisimu kilikuwa huku, kitendo cha kudondoka kile kisimu kikapasuka. Alafu kwenye akaunti nasoma. Nikasema simeingia Dar es Salaam, sinunui tena kiswaswadu mwi. Hata kama ilikuwa ni hela yangu ya kunisaidia, nabadilika. Wenzangu wote wana smart, mimi wai kakiswaswadu. Ngo. Nikaanza kumiliki hapo simtaji. Kwanza siku penye kulala penye sikulala. Muuza simu ananiambia hitaji kwanza ndio uanze kuitumia. Kama mimi unanichelewesha wewe. Yaani nisubiri. Kwa kuna wakati mwingine kubali vile vitu hata vinapotoka ufurahi ili upate vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati lazima tu ukubaliane na ile hali ya kuondoka kitu cha zamani upokee kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Umeng'ang'ana na kile kitu cha zamani ukitegemea kwamba ni msaada kwako, kumbe hakina msaada wowote kwenye maisha yako. Unakuta mdada mzima umepewa kakitu na bibi yako, eti hapo kakitu kakusaidie kupata ndoa, unajisahau, yani wewe ndo kabisa unapotea. Kuna watu wengine, kuna vile vitu vile wakati tunakuwa tunaonaga watu kijijini. Asifiwe. Yaani umepewa kikamba, wengine mpaka leo mabinti wanavyo. Na ndio maana unakuta wadada viuno vigumu kama mpini wa jembe kwa sababu ya hicho kikamba. Sasa usiniulize tulivionea wapi, tunavionaga kule barabarani. Unakuta mdada kiuno kigumu amejibana nguo akilipeleka huko aliendi kamba. Umeng'ang'ania mambo ya zamani. Afu nataka hicho kikamba kikupe mwanaume bora. Sahau. Hakikupi ndoa, hakikupi mchumba, hakikupi kitu chochote. Kakiondoe hicho kikamba.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu kakuumba mwili mzuri, amekupa, wazungu wanasema mashallah, umepewa mwili mzuri, kamba kimefunga mwili hauonekani, unatembea kama mbao inapitishwa kwenye pikipiki, hauonekani. Ile kamba imekuwa giza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imekuwa kama giza kwako, ukienda hivi kama unarudi hivi, ukienda hivi kama unarudi mbele, kumbe ukienda mbele kama unarudi nyuma. Kamba kakate wewe, hakana msaada kakamba kwako. Bwana apewe sifa. Wengine shingo zimekuwa ndefu rozari, kaviondoeni. Haleluya. Utavaa nguo zinazobana, utavaa sijui kitu gani uonekane. Nikwambie, kama kikamba kiko kwenye kiuno hauonekani ng'o. Yaani mjukuu wangu haka kakamba, yaani mwanaume yote atakaye kuangalia barabarani, yaani wewe huyu atakutamani. Mbona hatujakutamani na kikamba chako hicho? Yaani unapita mbele yangu nalipeleka, naona mbona kama huyu hamna lolote. Hakuna kamba. Utapita kwenye uso wa vijana hawakuoni ng'o. Hakuna neno, hayupo kamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiende kuiondoa kamba afu upite barabarani unajilazimisha. Maana ndo kumbe mhubiri alisema tukakiondoe kikamba. Ndio upite sasa barabarani unajiminyaminya utakatika. Acha Mungu akutambulishe kwa watu. Yaani hata kama umepewa mwili fulani hivi, lakini Mungu akiamua kukutambulisha utaonekana. Yaani haijalishi umepewa mwili gani, haijalishi umepewa design ya mwili gani, ukiwa ndani ya Yesu mwili wako unaonekana. Haihitajiki hata ubinyebinye ubinyebinye, unaonekana. Nakuta kidada kimejikunja, kinatembea, kinang'ang'ana, kinang'ang'ana, alafu kiko pale pale. Matokeo yake usingomaza. Ule ambao ulijitakia mwenyewe, wakakuona, wakakubambikiza, wakaondoka. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, wewe sio singomaza. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe sio singomaza. Kama ulikubali ya zamani yafe, utachanua. Hata kama leo hujaolewa, yupo. Haleluya. Yaani hata kama leo muujiza wako haujafika, lakini upo njiani. Alafu bibi alikudanganya tu. Alikudanganya. Ungemuuliza, kwani wewe bibi, kwani baba alikuona ukiwa na kakamba? Si hamna. Haleluya. Wanakuona barabarani, watakuomba namba za simu, mwisho wa siku hakuna anayekutafuta. Yaani mimi sijui nina nuku na kweli unayo, unatembea nayo. Na maana mtu anapokuwa kiongozi, huyo kiongozi tuseme labda ana mlinzi, yaani atahakikisha yule mlinzi wake awe na minyamanyama. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kale kamwili ka zamani anakiondoa, anakipeleka gym akapate kinyamanyama. Bwana apewe sifa. Ili anapotembea najua huku nyuma kuna mlinzi, akinitikisa mikono hivi, kweli huyu ni mlinzi. Haleluya. Sasa wenye mili kama ya kwetu hapa hatupewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tupo ndani ya Yesu na Mungu ametupa kamwili haka haka ili tutukuze. Sasa ndugu yangu, unaenda kwenye gym kaongeze kimwili, sikatai, kaongeze.
Kwa ajili ya afya. Lakini kuna ile mili mingine, ndugu yangu, sio ya kwako, ya wenyewe. Matokeo yako naenda gym ni rola kupiga mke wako na kuja kumlamba kofi moja, mama wa watu kazilai. Matatizo hayo. Haleluya. Shida hizo nazitafuta wewe mwenyewe. Umepewa sijui kidini cha kuvaa mshingo. Sijui na kinini hapa mkononi. Kilizi. Unacho. Wanafunga. Unakuwa unatembea nako. Na wengine walipokuwa baadaye kilikuwaga hapo akakipeleka huko ili kisionekane. Hapo bibi yako akakwambia, mbona yule kijana yule ndo atakayekuoa. Matokeo yake hakuoi.